Alikufa, tunasikilizana. Beni, Kamwina Nsapu, fashi yote na mambo ya Ebola, tufanye nguvu Ebola imalizika. Ina beba ndugu yangu, hii minute ya silence tuwasalie kwa bandugu wetu wote. Jambo yenu, namipigia aksanti, mulifuata mot d'ordre haina vile kama mimi tumikaka mubaya kama mulikuya ile tunafuata ni kusema mukini endelee wapi? Kumbele. Wangapi wanapenda mukini endelee kumbele? Wangapi wanapenda retour yangu leo? Na Mama Maria mwenyewe kwenye kuchunga, mpigie kwa mbele mafundi Mama Maria. Jambo yenu, jambo yenu, unachoka? Mimi ndio ninachoka, wanaume mko wanaume. Jambo yenu, tunasema jambo yenu, tunasema hivi, mukini inapasha kwenda kumbele, haina vile ile tunamilomba mweye ndio mwenyewe wenyewe mukini population haina vile kani population mulamushe mbele mikono watoto wa Katanga munapaswa kuwa très vigilant, tunasikilizana, hakuna mtu wa kupima kwamba constitution haina vile, hakuna mtu kuna titre de propriété ya Kongo, tunasikilizana. Kongo ni ya bakongole bote, tunasikilizana. Huko bale nilikosea, bale walinikosea, mais seul juge ni Mungu, tunasikilizana. Tunalomba Mungu aturumie, tunasikilizana. Ninakuya tanya mingi juma inafika na busiku na kutakuwa tatu tuonana mumacho. Kale kamwimbo miaka sikia leo ni kamwimbo kazuri sana. Jambo yenu, jambo yenu, jambo yenu. Alipita Bongo asema Moïse ni mwizi. Eske Moïse ni mwizi? Eske Moïse ni mwizi? Banouveau riche muwache paka vile, haina problème. Tunasikilizana. Jambo yenu, jambo yenu. Ninakuya hapana, msitawe bantu. Jambo yenu, jambo yenu, jambo yenu, jambo yenu, jambo yenu, jambo yenu. Ninakuya juu ya paix na réconciliation, tunasikilizana, hatutafute manzambi, tunasikilizana. Ninajua bunga inapanda bei sana. Jambo yenu, jambo yenu, ni mambo tutangalia na autorité, tunasikilizana, tunasikilizana. Sie kazi yetu itakuya ikusurveiller, tunasikilizana juu population yetu ijiretrouve, haina vile kitendawili yomafasha makitendawili vengine malwe napiga hapa kitendawili, kitendawili hapa tunaanza kwa motoka. Jambo yenu, kama tuko mubisi, jambo yenu, shoferi anakalaka bawili moya ifo kumwacha shoferi atupeleke kutoka tunaenda, tunasikilizana. Jambo yenu, jambo yenu, jambo yenu. Kama unapata pansion ya kushoferi unekala kumpembeni, tunasikilizana. Jambo yenu, bis kama ni bashoferi mbili na risque la fois nini accident, tunasikilizana. Tuache shoferi moya abulule bisi yake, achole majimu mzuri, tunasikilizana. Ninakuya napigia Asante kabisa. Polisi inaonyesha vraiment asema ni polisi ya kweli, mpapige mbele mikono wa polisi. Jambo yenu. Unachoka? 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 Mimi nachoka. Jambo yenu. Jambo yenu. Tutafanya nguvu tuonane, tunasikilizana. Hamtalala. Talala nje. Jambo yenu. Jambo yenu. Ninakuya kusema juu ya mambo ya Ebola. Tunasikilizana. Bandugu yetu wanakufa sana juu ya Ebola. Tunasikilizana. Alors, mimi nalomba bandugu yetu baanze kwenda kwa médecin. Na wale bantu ya majimu beko natakia ba médecin. Tunasikilizana. Tubasalie mazambi yabo ifanye nini? Imalizike. Tunalomba bantu wote kwenda ku hôpital. Tunasikilizana kwa wa médecin. Jambo yenu. Ninashindwa kumiacha, mesa inaenea. Namipigia sana asante, Mungu amilinde.
Alors Jules Célestin, Jules Kabula, Moïse Katumbi Chapwe vient de s'adresser à sa population.
Absolument.
Cette population qui s'est déplacée massivement ici, sur la place de la Poste. Regardez ces images d'une foule qui est en train de chercher de l'espace.
Absolument, absolument. On a vu dans les images en direct les quelques dégâts causés par le surnombre. Mais on retient quelque chose d'important de son message.
Oui.
Le plus grand résumé de son propos. Moïse Katumbi a parlé de son souhait d'unité, de cette volonté de voir le pays aller de l'avant, en soulignant un fait.
oui,
Dans le langage courant, en Kiswahili, on parle d'anecdote.
Oui.
Il a carrément demandé à la population d'évoquer cette anecdote. Il a demandé, lorsqu'il y a un bus qui est conduit, il y a combien de chauffeurs ?
Un seul chauffeur.
Un seul chauffeur.
Voilà.
Et le message, il est clair, il voudrait que le pays soit dirigé par une seule personne, qu'on laisse ce chauffeur amener le bus à bon port, quitte à ce que plus tard il y ait un autre chauffeur.
Voilà. Et ce chauffeur qui va conduire ce bus à bon port va être accompagné